Yes, hii ni Data Sports, no blah blah. Mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa wakati huu, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani, lakini pia tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kwelikweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data yako mengi kwelikweli, lakini kubwa zaidi wakati huu tunakwenda kutazama bwana, kuna mjadala umezuka, na mjadala huu mara kwa mara pia huwa unajitokeza tu pindi kunapokuwa na ligi kusimama, wakati mwingine ligi ikiwa inaendelea. Kubwa zaidi bwana ni wachezaji wa kigeni. Mengi yanazungumzwa, inaonekana kana kwamba wachezaji wa kigeni wanawabania wachezaji wazawa katika ligi ya Tanzania bara. Mjadala huu bwana umefika mbali, wengine wanasema kwamba tunadumaza pia soka letu katika timu yetu ya taifa. Tunakuwa hatuna timu strong ya taifa kwa sababu la ongezeko kubwa kweli kweli la wachezaji wa kigeni. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, nahitaji pia kusikia maoni yako juu ya hiki ambacho kinazungumzwa na wadau kadha wa kadha, baadhi ya wadau ambao wanalizungumza kweli kweli. Limekaaje na wewe mtazamo wako upo vipi juu ya swala hili? Karibu na utueleze vile ambavyo wewe unaona.
Yes, Bwana Sisco, huo mjadala kama ulivyotoka kusema awali ni kweli umekuwa ukiibuka mara kwa mara katika misimu tofauti tofauti, na hivi karibuni umeibuka tena. Wadau mbalimbali wamekuwa wakichangia maoni yao, wengine wakisema kana kwamba wageni wanawabania wachezaji wazawa katika kucheza na mambo kama hayo. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, kama ulivyotoka kuniuliza, kwanza sipingi hayo maoni yanayotolewa na wengine, kwa sababu ni haki kila mtu kutoa maoni kulingana na vile aonavyo yeye. Wote tuna haki ya kutoa maoni. Sasa mimi maoni yangu naona kana kwamba hapana, hakuna namna yoyote ya kusema kwamba eti wageni wamekuwa wakiwakosesha fursa wachezaji wetu wazawa kupata nafasi katika ligi yetu, bali kinachopaswa kufanyika ni kwa wachezaji wetu wazawa kuongeza jitihada ili mwisho wake waweze kupigania nafasi katika hizo timu wanazochezea ambazo zimebahatika kuwa na wageni. Hilo ndo la msingi zaidi, na ushahidi upo kuonyesha kwamba katika baadhi ya nyakati kuwepo kwa wageni kumefanya wachezaji wetu waimarishe viwango. Ndiyo. Sasa hoja yangu naijenga vipi Bwana Sisco? Iko hivi. Na nitakwenda kwa hesabu kama kawaida, maana unasema no nini? No data no right to speak, sio? Sasa ligi yetu ina timu 16, timu 16 ya ligi kuu, na kila timu inaruhusiwa kusajili wachezaji 30, wachezaji 30. Kwa lugha nyingine, wachezaji wanaokuwa na nafasi ya kucheza katika ligi kuu tutazidisha mara 30, ambayo hapa tutapata kwa ujumla wachezaji 480. Sasa kanuni katika ligi kuu msimu uliomalizika hivi karibuni zilikuwa zinaruhusu kila klabu kuweza kutumia wachezaji mpaka 12, yani kuwa na wachezaji wa kigeni mpaka 12. Lakini kiuhalisia ni kwamba klabu ambazo huwa zina msuli wa kifedha wa kuweza kuwa na wachezaji wa kigeni kwa idadi ya juu ya wachezaji 12, sote tunafahamu hazizidi 4. Kuna Yanga mabingwa hao, kuna Simba, kuna Azam. Hawa ni uhakika wachezaji wote 12 wanamudu kifedha, kiuchumi wako vizuri, wanapata wachezaji wote 12 katika kikosi chao. Lakini pia hivi karibuni kumekuwa na Singida Big Stars. Singida Big Stars sina uhakika kama nao wachezaji wote 12, lakini tu assume kwamba nao wapo 12. Yes. Hawa tunaweza kusema ndio ambao wamekuwa na wachezaji 12 kama kanuni zinavyoruhusu na wakaitumia haswa kwa sababu ya kuwa na ukwasi unaoruhusu kufanya hivyo. Tunazungumzia masuala ya fedha. Sasa 12 mara 4 kwa klabu hizi tatu hizi, na uhakika Simba, Yanga, Azam kwamba zina wachezaji 12 12 12 wa kigeni, zimetumia hiyo fursa. Singida Big Stars najadili hapa, ambayo sasa hivi inaitwa Singida Fountain Gate, lakini nikiri kwa watazamaji wako Bwana Sisco ni kwamba sina hakika sana kama wanao wote 12, lakini na assume, nachukulia kwamba wanao wote 12. Ukiangalia hapa jumla utapata wachezaji 48 wa kigeni. Klabu nyinginezo na assume Nachukulia kwamba kwa kufikiria tu kwamba zilizobaki zote klabu 12 wachezaji waliopo wa kigeni wawe 24. 24. Yawezekana makadirio yangu yakawa nimezidisha kidogo au nimepunguza, lakini tuchukulie tu kwamba wako 24 waliokuwa katika mtawanyiko wa timu nyingine zilizosalia 12. Hapa namaanisha yani zilizoshiriki ligi kuu msimu uliomalizika. Nitazitaja hadi zilizoshuka daraja sasa. Polisi, Ruvu Shooting, Mbeya City, Coastal Union, Dodoma Jiji, KMC, zote kwa ujumla wake nachukulia kwamba kulikuwa na wachezaji 24. Sasa kama hivyo, maana yake ni kwamba wachezaji by assumption wa Simba, Yanga, Azam, nina uhakika kama nilivyotoka kusema awali, tukijumlisha na 12 hapa bwana Sisco, amini nikijumlisha na 24 kwa hiyo assumption ninayoisema juu ya klabu nyingine 24, hapa utapata jumla wachezaji wote wa kigeni ni 72. Nadhani tunaelewana vizuri. Sasa kukiwa na wachezaji 72, maana yake katika wachezaji wote 480 waliopaswa au wapo katika klabu zote 16 katika ligi kuu iliyomalizika hivi karibuni, maana yake ni nini? Kulikuwa na wachezaji 72 kati ya wachezaji 480 ambao ni wote 30 mara 16. Hii ukiweka katika asilimia, bwana Sisco, itakuwa ni asilimia 15. Kwa hiyo hawa ndo asilimia 15 ndo wachezaji wote wa kigeni waliokuwapo katika ligi kuu iliyomalizika hivi karibuni. Msisitizo, hii takwimu hii inatokana na assumptions zangu kuhusiana na timu nyingine 12 kuwa na wachezaji 24. Narudia tena, naweza nikawa nimezidisha au nimepunguza. Ni assumptions, ni mafikirio. Sasa kama asilimia 15 ndo wachezaji wa kigeni, maana yake katika kila wachezaji 100, 15 ndo wa kigeni. Waliosalia hapa tunazungumza wachezaji 85 katika kila 100 ni wazawa. Kwa hiyo unaweza kuona hii namba ni sio kubwa kihivyo kiasi kwamba unaweza kusema hawa wanaathiri hao wengine. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa lugha nyingine, yani wachezaji 72 kati ya 480 ni asilimia 15. Sasa asilimia 15 leo tunasema kwamba ni wengi sana. Mimi naona kimehesabu hapo inakataa. Hiyo ni hoja yangu ya kwanza, kuona kana kwamba wageni waliopo wala hawawabanii, hawawakoseshi nafasi wazawa kupata nafasi kwenye ligi kuu kucheza na kuonyesha vipaji vyao. Lakini kama nilivyotoka kutangulia awali kueleza ni kwamba klabu zenye msuli wa kusajili wachezaji 12 12 wa kigeni, kwa sababu unajua ukileta mchezaji wa kigeni maana yake umlipe mshahara sahihi unaomfanya mshawishi kutoka katika nchi yake na kuja nchini, lakini pia kuna kulipia vibali na gharama nyinginezo ambazo klabu nyingi huwa hazina msuli huo. Sasa maana yake kumbe tunapozungumza ligi kuu zenye kusajili, zenye kuwa na msuli wa kuwa na wachezaji wa kigeni kwa uhakika kabisa kabisa ni hizo idadi niloisema. Sasa kama timu ni 4 ndo zinakuwa na wachezaji kwa uhakika 12 12 katika timu 16, maana yake kuna nafasi katika timu 12 kubwa tu za kucheza wazawa. Sasa tunaposema wachezaji wa kigeni wanawabania wenyeji, yani wachezaji wetu wazawa. Swali, hivi kwa mfano striker wa Mbeya City tunazungumzia labda Sixtus Sabilo au Tarik Saif Kiakala, Tarik Saif, si ndio? Au striker wa IHF Rashid Juma Mtabigwa. Rashid Juma Mtabigwa alitoka Ruvu Shooting akaenda IHF katika dirisha la pili, dirisha dogo la usajili. Hivi wanapocheza kwa mfano dhidi ya Simba yenye Jean Baleke, yenye Ntibazonkiza, yenye Sako, wanabaniwa vipi kufunga mabao na kung'ara? Sisi tunaelewana vizuri bwana Sisco na watazamaji wako. Simba kuna Baleke, huku kuna kina Sixtus Sabilo, kina Tarik Saif. Huku Simba kuna Baleke, kuna Sako. Hawa Sixtus Sabilo na Tarik Saif wanabaniwa vipi na Baleke kung'ara? Kwani wao hawawezi wakang'ara mpaka wawepo katika klabu ya Simba? Maana labda ndio ninachotaka kusema hapa. Sisi tunaelewana vizuri? Sio hilo tu, hapa nimetoa tu mfano. Hao nilowataja ni mfano tu, wala sina maana nyingine. Haya, wanacheza kwa mfano Kagera Sugar na Yanga, si ndio? Huku kuna, tuchukulie kuna nani? Anwar Jabir kwa mfano. Anwar Jabir. Anwar Jabir au kina Ufudu. Sasa wanapoche au Mbaraka Yusuf au yule Yusuf alotoka alikuwa Simba afu karudi tena kule, namaanisha Mhilu, Yusuf Mhilu. Wanapocheza na Yanga, Yanga ambayo striker wake labda ni Mayele, kacheza Mayele hapo, kacheza Musonda Kennedy. Swali, hawa mastriker wa Kagera Sugar wanabaniwa vipi na Mayele katika nao kutekeleza wajibu wao wa kufunga mabao? Umeshaona hapo? Sio hilo tu, Yanga labda inacheza na Geita Gold. Elias Maguri anabaniwa vipi na kina Musonda kufunga? Uwezo wake unakwazika vipi na kitendo cha Yanga kuwa na striker anaitwa Mayele ambaye ni mgeni au Musonda? Umeshaona hapo? Kwa hiyo na ndio maana hata Yanga walipocheza na Geita Gold, Elias Maguri alifunga goli zuri sana. Kwa sababu Mayele anamzuia vipi kufunga goli zuri sana kule anapokabiliana na mabeki wa Yanga? Unaona kabisa ni kwamba naona inakosa hoja, kwa sababu nimetaja tu mfano hapo, nimetaja Kagera Sugar, nimetaja Mbeya City, lakini katika klabu nyingine zote wachezaji wazawa ambao wako kwa nafasi kubwa huko, kwa sababu hizo klabu nyingine hazisajili wachezaji 12 kwa sababu hawana msuli wa kifedha. Wanaathiriwa vipi na kuwepo kwa wageni Yanga, wao washindwe kung'ara? Mbona katika ligi kuu msimu kabla msimu uliomalizika, George Mpole alikuwa mfungaji bora akiwa Geita Gold, akamfunika mpaka Mayele kamaliza mabao 17, Mayele kamaliza mabao 16. Kwa hiyo nikiashiria kwamba kwa sababu mpira wa miguu ni wa kuonekana, kama unaweza unaweza tu. Ndio, hakuna namna yoyote mchezaji wa timu nyingine wa kigeni akakuzuia wewe kucheza. Vinginevyo labda tutake kusema kwamba ligi yote klabu, tunapozungumza klabu, ligi yetu ina wachezaji wengi wa kigeni, tunamaanisha tu Simba, Yanga, Azam. Ambayo hiyo mimi siamini kama ni dhana sahihi, kwa sababu hizi klabu nyingine kwani sio klabu? Maana zote zipo ligi kuu. Sasa hao wachezaji wengine ambao kwani lazima wawe Simba, Yanga, Azam? Si waweze kucheza huko kwingine Dodoma Jiji, kwani kuna tatizo gani ukicheza? Na yote pia iko kwenye ligi kuu. Ukicheza KMC unashindwa vipi wewe mchezaji mzao kuonyesha kiwango chako ukiwa KMC? Unashindwa vipi wewe kuonyesha kiwango chako ukiwa Kagera Sugar, ukiwa Coastal Union? Tatizo liko wapi? Hiyo jangu ya pili. Hoja ya tatu. Katika hizo hizo klabu tunazosema zinasajili wachezaji wengi wa kigeni au 12 ambao wanaruhusiwa kikanuni. Yes. Ni kwamba kuwa mchezaji wa kigeni haikugarantii, haikupi uhakika kwamba wewe eti benchi la ufundi la timu husika, hapa nazungumzia Yanga, Simba, Azam, lazima wewe ucheze. Hapana. Lazima umshawishi mwalimu, uonyeshe uwezo wa ziada katika mechi husika ndipo upangwe. Hauwezi ukapangwa kwa sababu eti wewe ni mgeni basi mzawa aachwe. Hilo hatujalishuhudia. Nadhani hizo ni assumptions, ni mafikirio tu ambayo sio sahihi, kwa sababu tunao ushahidi. Kwa mfano, Simba pamoja na msuli wote wa kifedha wa kuweza kusajili, kwa miaka kadhaa tumeshuhudia hapa misimu karibu mitano mfululizo, John Bocco amekuwa aking'ara mara zote na kuweza kuwa hata mfungaji bora John Bocco. Lakini wapo wachezaji kadhaa Simba mpaka leo tunapozungumza, shabiki yoyote anayefuatilia soka nchini ukimwambia apange first 11 kama ni wazima kiafya, wako timamu, haachi kuwapanga kwa sababu wako kwenye kiwango bora kwa muda mrefu na wamedumisha. Nazungumzia hapa golikipa kwa mfano, Aishi Manula. Aishi Manula mara zote amekuwa goli ya 1 ndani ya Simba, kiasi kwamba Simba hawajasikika kwa muda mrefu hapa, misimu karibu mitano iliyopita, kujadili kipa wa kigeni. Namba 2, Kapombe amekuwa katika kiwango bora, anadumisha, akosi namba. Namba 3, Shabalala, sio? Lakini sio hao tu. Tunazungumzia hapa Hassan Dilunga kabla ya kuja kuumia na hivi sasa hayupo Simba, lakini alikuwa anapata namba. Mzamiru Yassin mara zote amekuwa katika kiwango bora. Wapo wengi wa kuwataja. Nenda Yanga. Dickson Job ndo beki bora katika ligi kuu iliyomalizika hivi karibuni. Ni mzawa, tena urefu wake futi 5 inchi 6, lakini amekuwa beki bora kwa kucheza vyema kabisa. Wala sio mgeni Dickson Job, ni mzawa.
Yupo bwana mdogo mwenzake, maki hawa ni vijana tu, ni vijana tu. Kibwana Shomari. Kibwana Shomari mara kadhaa amekuwa yeye ndo mhimili mojawapo katika kuwa chachu ya mafanikio ya Yanga katika ligi kuu msimu uliomalizika, lakini pia kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Kibwana Shomari. Sio hilo tu, tunazungumzia Ibra Bacca. Yes, Yanga wamemtoa Zanzibar, wala sio kwingineko, ambayo ni Mtanzania, anang'ara, anafanya vizuri. Lakini kumbuka Yanga wanao wageni kama Dumbia ameshindwa kupenetrate kikosi cha kwanza mpaka msimu unahitimishwa. Wanaong'ara ni Mwamnyeto, ni Ibra Bacca, ni Dickson Job, kwa maana nafasi ya beki wa kati. Kwa hiyo sio kwamba Dumbia kwa sababu ni mgeni katoka Mali ajihakikishie namba, hapana, kiwango. Kwa hiyo ni wachezaji wetu wazawa, kwa mfano hao niliotoka kuwataja, wamepambana vilivyo na kushawishi benchi la ufundi kuwapanga wao na sio mtu mwingine. Na ndio kanuni za soka zilivyo, ndio soka lilivyo duniani kote. Unapokwenda kwenye ushindani lazima uonyeshe ubora wako, ushawishi benchi la ufundi likupange. Sio swala la uzawa na ugeni, onyesha ubora. Hizi klabu watu wanawekeza, zimewekeza fedha nyingi. Kwa mfano Yanga unaambiwa bajeti ya msimu ujao inatarajiwa kuwa bilioni 20 plus. Simba hivi karibu wanataka kutaja bajeti yao bilioni 23 plus. Sasa kwenye bilioni 23 plus lazima wawe na usajili sahihi, wachezaji sahihi wa kuwafikisha wanakotaka, ikiwamo kuwania mataji yote wanaoshiriki, yakiwamo ya yale ya klabu ya CAF, shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kusema wageni wanawabania wazawa, hapana. Ukionyesha ubora wako huwezi ukaacha kukosa namba wewe mzawa. Tena ndio chachu ya mapambano. Au natoka kuwataja ni baadhi tu. Yes, hiyo hoja nyingine. Lakini kingine, hebu tuangalie basi tunaposema tuna wachezaji wengi wa kigeni wanabania wazawa. Nimeshatoka kuonyesha hapa. Klabu zenyewe zenye kusajili, zenye msuli wa kusajili ni Yanga, Simba, Azam. Hizo ndo kwa uhakika kabisa wachezaji 12 12. Nyingine kwa ujumla wake nimesema basi na Singida haya 12, Singida Fountain Gate. Nyingine kwa ujumla wake utaje Namungo, utaje Geita Gold, KMC, zile ambazo zimepata kuwa na wageni kasema labda tuasumu 24, ndio jumla 72 ambayo imetengeneza asilimia 15. Je, kwani kwingineko kukoje? Hivi tunapozungumza hivi sasa ligi bora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, namba 1 ni ligi kuu ya Morocco. Morocco ligi kuu inaitwa Botola. Sasa nikirejea katika tafiti moja imefanywa mwaka 2018-19, msimu wa 2018-19, Morocco ambayo hivi sasa ndo namba 1 kwa ubora barani Afrika yenye ligi bora, ni kwamba mwaka huo wa 2000, sorry, nachukulia msimu wa 2018 2019 ambao nina takwimu zake kama rejea. Morocco ni namba 1, lakini mwaka huo ilikuwa kwenye ligi yake ina wageni 74 ambayo ilikuwa ni takriban asilimia 16. Kumbuka tulisema hapa ligi kuu yetu ina wageni asilimia 15 kwa zile hesabu nilizotoka kuzielezea. Morocco asilimia 16 huo mwaka 2018 19. Ligi kuu namba 1 ni Morocco, namba 2 ni ligi kuu ya Misri. Ligi kuu ya Misri katika huo msimu yenyewe ilikuwa na wachezaji 70 sawa sawa. Misri ilikuwa na wachezaji 70 wa kigeni ambao ni sawa sawa na asilimia 13 kulinganisha na idadi ya wachezaji wote waliokuwa nao katika ligi kuu ya Misri huo mwaka 2018 19. Lakini msimu huo hivi sasa tukizungumza timu ya tatu kwa ubora ni Algeria. Algeria ambayo kwa kukumbusha tu Morocco hivi sasa na pointi 180, Misri pointi 172.5 viwango latest, lakini Algeria yenyewe ni ya tatu, ina pointi 114, 114. Katika msimu wa 2018-19 idadi ya wachezaji waliokuwa nao Algeria walikuwa 50 ambayo ilikuwa ni asilimia 7. Hao tunaweza kusema walikuwa kidogo zaidi. Lakini inayofuatia kwa ubora kwa hivi sasa ni ligi kuu ya Afrika Kusini. Afrika Kusini inaitwa PSL. Afrika Kusini msimu huo wa 2018-19 ilikuwa na wachezaji 108 wa kigeni ambao ilikuwa ni asilimia 19 by then 2018-19. Halafu kuna Tunisia.
Tunisia ndio ligi bora namba 5 hivi sasa. Tunisia. Sasa Tunisia wakati huo ilikuwa, sorry, hapa kwenye Algeria hapa kulikuwa na wachezaji 29, sorry, sio 50. Sorry. Kulikuwa na wachezaji 29 ambao wametengeneza 7% huo mwaka 2018 19. Lakini Tunisia ndio ilikuwa na wachezaji 50. 50 huo mwaka wa 2018 19, msimu wa 2018 19, ambayo ilikuwa ni asilimia 12. Hivi ndivyo ambavyo ligi bora barani Afrika, nikifanya rejea msimu wa 2018 19, wachezaji wa kigeni jinsi walivyo. Lakini ukiangalia hizi nchi ambazo zina ligi bora, wachezaji wake wa kigeni ndio namna hiyo. Je, zinafanyaje katika timu zao za taifa? Hivi sasa viwango very latest vilivyotolewa na FIFA tarehe 29 mwezi wa 6 juzi tu hapa vinaonyesha taifa namba 1 kwa ubora wa soka Afrika ni Morocco. Morocco ya kwanza. Ni Morocco, sorry. Ya pili ni Senegal. Ngoja nikuandikie hapa. Ya kwanza ni Morocco. Oh. Morocco ndo namba 1 kwa mujibu wa FIFA hiyo. Namba 2 ni Senegal. Senegal. Namba 3 ni Tunisia. Tunisia. Namba 4 ni Algeria. Algeria. Namba 5 ni Misri. Ningeweza kutajia nyingine zaidi hapo, kuna Nigeria, kuna Burkina Faso, kuna yani katika top 10 hapo utakuta Ivory Coast, kuna Mali, lakini tutakubaliana nami kwamba pamoja na factors za kuwa na ligi ambazo ni bora kama Morocco ligi bora, lakini kinachozibeba timu zao za taifa kwa kiasi kikubwa ni kuwa na wachezaji wengi wanaocheza ligi kubwa barani Ulaya na kwingineko duniani. Kwa kiasi kikubwa huwa wanasaidia sana kwenye mataifa haya. Hii lazima tukiri. Yaani Morocco ana wachezaji wengi sana wanaocheza nje ya Afrika. Senegal inafahamika, hapa tunazungumzia kina Sadio Mane, lakini Tunisia vivyo hivyo, Algeria kina Riyad Mahrez, Misri kina Mo Salah ambao wanacheza katika EPL, ligi kuu ya Uingereza. Kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa wamesaidia hizi timu zao za taifa kufanya vizuri zaidi. Lakini tunapokwenda kwenye ligi bora bado zimetokana na kuwa na klabu ambazo zimewekeza vya kutosha hata kuhusisha wachezaji kutoka nje ya mataifa yao ili kuwa na klabu bora na hatimaye kuwa na ligi bora ambayo mwisho wa siku ina attract fedha nyingi, mwisho wa siku inaongeza ushindani na ndio ligi inazidi kuwa bora bora bora. Hapa tunapozungumza, kitendo tu cha kuwepo kwa wachezaji ambao wana viwango sahihi ndani ya Simba na Yanga, Tanzania leo hii kwa mara ya kwanza katika historia inatajwa kuwa miongoni mwa top 10 ligi barani Afrika, ikiwa ligi namba 5 kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia mpira wa miguu na takwimu, lakini ikiwa ligi bora nambari 6 kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF. Yote yametokana na nini? Yametokana na kiwango kizuri kilichoonyeshwa na wachezaji wetu wazawa wakishirikiana na wachezaji wa kigeni walioletwa katika klabu za Simba na Yanga wakiwa na kiwango bora. Tofauti tu ni kwamba misimu mingine nyuma huko, baadhi ya misimu kuna wachezaji walikuwa wanaletwa hawana viwango bora vya kuweza kuzipa mafanikio timu hizi, walikuwa wa kawaida sana. Lakini hivi karibuni management za hizi klabu Simba, Yanga na nyinginezo, Azam, zinaonekana kuwa makini zaidi na kusajili wachezaji sahihi, sio wachezaji ambao wako katika kipindi cha kumalizia soka lao. Fikiria kuna mchezaji kama Kipre Junior hajafika hata miaka 23, yupo Azam. Unazungumzia kama Jesu Moloko hajafika hata miaka 25, yupo Yanga. Tuisila Kisinda ameondoka hivi karibuni, rekodi zinaonyesha na miaka 23. Jean Baleke tarehe 28 Februari ndo katimiza miaka 22. Mifano iko mingi. Leo hii Mayele ndo top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika, yuko Yanga. Amewezesha kwa kiasi kikubwa kufika fainali. Ni matunda hayo ya kuwa na wachezaji wa kigeni lakini walio na ubora sahihi ili kuongeza ubora katika klabu zetu na hatimaye zinafanya vizuri na kuinua ligi yetu. Hivi leo Tanzania inatajwa kuwa kama nilivyosema awali ndo top 10 ligi barani Afrika, ligi bora barani Afrika, imo ndani ya 10, haijawahi kutokea hapo kabla miaka ya nyuma. Hasa cha msingi ni kwa klabu kuimarisha eneo la scouting, kusajili wachezaji sahihi. Tunajua usajili sometimes ni kamari, Sio tu wa kigeni, hata wazawa wapo ambao klabu zinasajili lakini wanashindwa kuonyesha ubora uliotarajiwa, na hivyo hivyo hata usajili kwa wachezaji wa kigeni huwa inatokea. Kwa hiyo isichukuliwe kama kigezo kwamba mchezaji, kwa mfano, nazungumzia mfano Ismail Sawadogo kasajiliwa na Simba wakati wa dirisha dogo, ameshindwa kuonyesha ubora wake, Simba amemalizana naye, ikawa ndo kisingizio kwamba wachezaji wa kigeni hawana msaada. Hapana, hizo ni kesi chache chache zinatokea hata kwa wachezaji wazawa, mifano iko mingi. Isichukuliwe kama fimbo ya kuonyesha kwamba eti wachezaji wa kigeni hawafai, wengine wanaletwa hawana ubora. Hapana, wakati mwingine usajili ni kamari, inatokea sio tu kwa wachezaji wa kigeni, hata wazawa, na sio tu Tanzania, hata katika mataifa mengine ulimwenguni. Nikupe mfano mwingine Bwana Sisco na watazamaji wako. Barani Ulaya kwa mfano, msimu wa 2018-19 nilotoka kutaja hapa mfano wa Afrika, katika zile ligi tano bora barani Ulaya, hapa tunazungumzia EPL ligi kuu ya Uingereza ndio namba 1. Namba 2 tunazungumzia La Liga, ligi kuu ya Hispania. Namba 3 tunazungumzia Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani. Namba 4 tunazungumzia Serie A, ligi kuu ya Italy. Namba 5 tunazungumzia Ligue 1 ambayo ni ligi kuu ya Ufaransa. Sasa katika msimu wa 2018-19 nilioutaja kama mfano, msimu wa 2018-19 kama rejea wakati nazungumzia ligi mbalimbali barani Afrika, na uchukua msimu huo kukumbushia ilivyokuwa katika hizi ligi kubwa barani Ulaya. EPL ilikuwa na wachezaji wa kigeni. Ngoja nibadilishe peni, naona hii kidogo imeyumba. Bwana Sisco utanivumilia kwa kubadilisha wino. EPL ilikuwa na wachezaji wa kigeni 68%. Look. Tazama, 68%. Kwa hiyo 32% tu ndo walikuwa wazawa. Lakini hii ndo most watched league in the world. Ndio ligi inayotazamwa na kufuatiliwa na watu wengi zaidi duniani, na ndio ligi yenye mapesa mengi zaidi, na ndio ligi namba 1 kwa ubora hivi sasa kwa mujibu wa UEFA barani Ulaya. Ina athari zake huwa na ligi bora yenye ushindani bora, manake ina attract wachezaji wazuri wa maeneo mbalimbali duniani. Matokeo yake ina 68%. Faida yake ndio hii ligi namba 1, lakini inayochachamua, inayosisimua uchumi wa Uingereza nayo ni mojawapo, kwa sababu kuna fedha nyingi zinakuwa pumped, zinawekwa katika ligi hiyo. Haya, La Liga. La Liga ni ligi kuu ya Hispania, Bwana Sisco, nimetoka kueleza. La Liga katika msimu wa 2018-19 wachezaji wa kigeni katika La Liga, ligi kuu ya Hispania, walikuwa 41%. 41. Kumbuka tunazungumzia Tanzania, kwa zile assumptions zetu wageni ni 15%. Sio sawa? Lakini tunakwenda Bundesliga. Bundesliga ligi kuu ya Ujerumani. Yenyewe msimu wa 2018-19 wachezaji wa kigeni walikuwa 53%. Look, 53. Kwa hiyo wenyeji hapo utakuta ni 47%. Haya, twende katika ligi kuu ya Italy. Tunazungumzia hapa ni Serie A. Serie A yenyewe msimu wa 2018-19 wageni walikuwa 58%. 58. Ligi 1, ligi ya Ufaransa, wenyewe wageni walikuwa 49%. Sasa hizi ndio sifa za ligi bora barani Ulaya. Huwezi kuwa bora hivi hivi. Ni kwamba wakati mwingine itabidi ujumuishe wachezaji bora hata kutoka nje ya taifa lako ili kuungana na wachezaji waliopo ndani kupata ligi iliyo bora. Mwisho wa siku athari zake zitakuwepo pia katika ujenzi wa timu bora yenu ya taifa. Haya mataifa yote tuliyataja, haya ni superpowers ya soka hata kwa timu za taifa. Wanapishana tu katika msimu na msimu, nani awe juu ya mwenzie. Uingereza kwa muda mrefu alikuwa hajawahi kuchukua ubingwa wa michuano kama kombe la dunia, lakini haimaanishi kwamba walikuwa wanatoka ndani ya top 10 ya mataifa yenye kiwango bora zaidi vya FIFA duniani. Mara nyingi wamekuwa katika top 10. Spain inajulikana mambo yake, ushachukua kombe la dunia, ushachukua ubingwa wa Ulaya, unazungumzia Ujerumani, unazungumzia Italy, unazungumzia Ufaransa. Wow. Hizi ndo ligi zao na hivi ndo idadi ya wageni katika nchi zao. Nimetoa mfano huu simaanishi Tanzania na sisi tufike kule, kwa sababu zipo factors nyingine za kiuchumi, ukwasi katika klabu zao, katika kukuza vipaji. Lakini ninachotaka kuonyesha tu ni kwamba uwezi ukala keki Halafu wakati huo hutaki ipungue, unataka ibaki vile vile. Lazima muwe mmoja wapo. Tunapotaka kuwa na ligi bora, ligi yenye ushindani ya kuweza kushindana na timu kama za kutoka Morocco, klabu zetu kama Simba imetoka kishujaa, imeshinda 1-0 kwa Mkapa, ikenda ikafungwa 1-0 Morocco, imetolewa kwa matuta hatua ya robo finali. Hiyo sio hatua ndogo dhidi ya bingwa mtetezi alikuwa Wydad Casablanca. Hiyo yote inafikiwa kutokana na kuwa na kikosi bora chenye mchanganyiko wa wazao wenye vipaji kama kina Kapombe, kina Shabalala, kina Manula, kina Ali Salim Juma, lakini wakichanganyika na wageni wenye viwango kama Clatous Chota Chama, kina Jean Baleke. Yes. Lakini Yanga kufika fainali ambayo ni rekodi kwa nchi yetu, kwa klabu kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ni kwa sababu ya mchanganyiko huu unaosema wa wachezaji wetu bora wa ndani. Hapa nazungumzia kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, lakini wakichanganyika na wachezaji bora waliwasajili Yanga, uongozi wao ulisajili wachezaji sahihi kama kina Fiston Kalala Mayele na wanawaletea matunda. Ndio maana leo hii tunazungumzia fainali. Sasa tunasherehekea fainali, tunasherehekea kuweka rekodi katika taifa letu kuwa na timu mbili hatua ya makundi for the first time. Yaani tuna timu imeshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa, afu wakati huo huo tuna timu hatua ya makundi kombe la shirikisho, halafu zimefika mbali zaidi mpaka hatua ya robo na fainali. Nikisema naongeza zaidi ni kufika na robo na fainali kwa sababu kushiriki, lakini Simba walienda mpaka robo fainali. Kwa hiyo zilikuwa klabu mbili. Nazungumzia sio tu kufika makundi kama nilivyosema awali, lakini pia kwenda mbali mpaka kufika hatua ya robo fainali na zaidi. Hii ni mara ya kwanza Yanga imefika fainali kombe la shirikisho, Simba imefika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hayo tunayoyafurahia, hatuwezi tukakataa, tunaofuatilia soka wote, kwamba ni matunda ya mchanganyiko sahihi wa wachezaji wetu wazao wenye kipaji na wageni. La mwisho, msisitizo Bwana Sisco na watazamaji wako. Hapa nimeongea kwa kirefu kidogo. Jukumu pekee sio kutafuta shortcut kwa kusema eti wageni wanawabania. Tumethibitisha hapa hata kwa takwimu kwamba wageni hawana idadi kubwa kihivyo kusema kwamba wanawabania wazao. Changamoto pekee ni kwa wazao kuonyesha ushindani, kupambania namba. Namba haziwezi kupatikana katika timu kwa kuangalia utaifa. Onyesha uwezo. Kocha gani atakuwepo katika klabu? Kwa mfano, Mayele anafunga mechi baada ya mechi baada ya mechi, amwache nje akupange wewe Sisco kwa mfano, kwa sababu tu ni Mtanzania. Atakupanga kwa sababu ya uwezo wako. Na ndio maana unakuta Kibwana Shomari anapangwa, hapangwi kwa sababu ya Utanzania wake tu mbele ya kocha Nabi ambaye ametoka ameachana Yanga hivi karibuni. Alikuwa anapangwa kwa sababu ya uwezo wake. Dickson Job alikuwa apangwe kwa sababu ya Mtanzania? Hapana, ni uwezo. Ndio. Kapombe haletewi mshindani kutoka nje. Simba hiyo ni sababu ya kutumia mapesa mengi kuchukua mgeni kwa nafasi yake katika misimu kadhaa iliyopita. Ni kwa sababu ya uwezo mzuri, uwezo wa juu anaonyesha Kapombe. Vivyo hivyo kwa Shabalala. Simba haijasikika mara kadhaa mijadala wakati wa usajili ikizungumzia sana nafasi ya beki wa kushoto, kwa sababu Shabalala amekuwa katika kiwango bora bora kila msimu, si ndio? Sasa hilo ndo la msingi, kusitafuta shortcut kwa ajili ya kutetea jitihada ndogo. Sitaki kutumia neno uvivu, jitihada ndogo. Jitihada lazima zifanyike kwa sababu nchini mwetu wachezaji wenye kipaji wapo wengi, lakini tunapozungumzia weledi, soka la ushindani, kipaji peke yake hakitoshi, bali kuongeza na ya ziada katika kujituma ili kuhakikisha benchi la ufundi liwapatie namba kikosini wachezaji wetu, ili mwisho wa siku waweze kulinufaisha taifa letu. Hilo ndo la msingi naweza kusema. Kingine cha mwisho, challenge. Tunaosema kwamba unajua wachezaji wa kigeni wameongezeka sana sana, ambao tumethibitisha kwa takwimu hapa, sio kweli tunaweza kusema, kwa sababu klabu zenye kusajili wachezaji wa kigeni kwa namba ile inayoelezwa katika kanuni ni chache, sio zote. Lakini basi hebu tuangalie hiyo misimu mingine mingi kurudi nyuma ambayo Tanzania haikuwa na wachezaji wa idadi kama hii. Je, tulifanya nini kimataifa? Kumbukumbu zangu zinaonyesha tulicheza fainali za AFCON kwa mfano mwaka 1980. Good. Hii tunazungumzia Taifa Stars ya kina Peter Tino, ya kina Nahodha Edgar Chila Tenga, kocha Joel Bendera na wachezaji wengine wa wakati huo. Lakini baada ya hapo tulistruggle sana kuanzia 80 tulikuja kufuzu tena fainali za AFCON nadhani 2019. Yaani ni miaka takriban 39 ndio tumeenda tena AFCON. Katikati yake hapa hakukuwepo na kina Mayele wa idadi kubwa hii inayotajwa ya kwamba klabu inasajili mpaka wachezaji 12. Je, kipindi hicho kuna lipi kubwa tulifanya? Ndio, lazima tujiulize maswali magumu ili kujua namna Jawabu sahihi kwamba kinachotukwaza kufanya vizuri ni nini, na wala sio shortcut ya kusema tu kwamba unajua sasa hivi ameongezeka kina Mayele ndio maana timu yetu labda haifanyi vizuri. Kwa hiyo utaona ni dhahiri tuna changamoto nyingine ambazo tunapaswa kuzifanyia kazi kwa haraka zaidi kuliko kutaja hiki kama ndio kisingizio kwa namna yote vile. Nayo ni pamoja na kuwekeza katika soka la vijana. Mchezaji kama Clement Mzize namtaja tu kama mfano, lakini wapo wengi. Kina Miroshi hao ambao sasa hivi tunajivunia wanacheza nje, ni matokeo ya kuwepo kwa uwekezaji katika soka la vijana, kwa sababu wamepitia katika ngazi mbalimbali za vijana, ikiwepo pale Azam Miroshi amepitia, nazungumzia Novatus Dismas na wachezaji wengine wengi. Hata Mbwana Samatta alipita Afrika Lyon tangu yuko kijana. Kwa hiyo kama taifa, klabu zetu zinapaswa ziwekeze kidhati dhati kwa wachezaji sahihi wa umri sahihi wa vijana. Mwisho wa siku tutaendelea kufanya vizuri, lakini hatuwezi tukatafuta jibu jepesi au tukawasingizia wageni kwamba kwa kiasi fulani wanachangia, kwa sababu ushahidi unaonyesha kwamba kuna nyakati walikuwa hawapo wa idadi hii na bado hatukuwa na mafanikio makubwa sana kama nilivyosema, kipindi kati ya 2019 1980 hapa katikati ilikuwa nini? Maanake hakukuwa na wachezaji wengi wa namna hii. Mwisho wa siku ni kuwataka wachezaji wetu waongeze jitihada, kuzitaka hizi klabu zinapoleta wageni waje wageni wenye viwango sahihi wa kuja kuwa challenge wachezaji wetu wazawa ili waongeze ubora wao, sio wachezaji wa kujazia namba tu ambao wanachukua pesa tu hapa nchini bila sababu yote, kwa sababu nafasi unajikuta hawachezi. Kwa hiyo wasajili wachezaji sahihi, tunasema usajili ni kamari, lakini wawe makini zaidi pindi wanapofanya usajili wachezaji wa kigeni ili walete changamoto sahihi kwenye ligi yetu iendelee kupanda kama inavyoonyesha na klabu zetu zifanye vizuri kimataifa. Dhana kwamba wachezaji waliopo Yanga, Simba, Azam basi ndio tunasema ligi yetu imejaa wachezaji wa kigeni, wakati ligi ina timu 16, klabu zenye kusajili wachezaji wanaofika 12 kama kanuni zilivyosema katika msimu uliomalizika ni Yanga, Simba, Azam. Lazima tuseme ukweli. Nyingine ndo kama hivi tunasema Singida Big Stars, ukichanganya na wachezaji wengine wote hawavuki idadi kubwa kivile tunayotaka kuielezea. Klabu zote zina hadhi sawa ligi kuu. Kwa hiyo wachezaji wetu, ukikosa Yanga upo Dodoma Jiji, washa moto, onyesha ubora, si utasaidia taifa, si ndio? Maana zote zipo ligi kuu. Kwa nini waanze kuwaza kwamba kule kuna Mayele, Mayele anakuzuia vipi huko Dodoma Jiji katika kupachika mabao? Haya ndo maoni yangu bwana Sisco, nimeyatoa kwa kirefu na kwa ushahidi na kwa takwimu mbalimbali, lakini naona kana kwamba kwa ujumla wake si kweli kwamba wachezaji wa kigeni kwa idadi tulio nayo hivi sasa wanawabania wazawa kwa namna yoyote ile. Uzawa utapata nafasi katika ligi hii ya ushindani, ligi bora miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika, ni kwa kuonyesha kiwango bora, ni kwa kujituma, hutakosa namba, na ushahidi upo kwa kina Kapombe, kwa kina Shabalala, kwa kina Dickson Job, mifano iko mingi. Shukran jazila.
Yes, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Hakika umetoa data za kutosha kweli kweli, na tumepata pia kujifunza na kuelewa mengi sana. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana, inapatikana Kibaha mkoani Pwani, lakini pia kuna huduma nzuri kweli kweli ya pre form 1 kwa vijana wanaomaliza darasa la saba kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 2023. Mpeleke mwanao akapata elimu bora kweli kweli. Sullivan Provost, hii ni shule ya bweni kwa wavulana. Lakini pia tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.